Nina hasira za kutosha alizonitia ndugu yangu Shemtoi kutaka kunichukulia demu wangu Kalunde. Zote nazihamishia kwako. Kula chuma hiyo. Waungwana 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 waungwana. Uwi nakufa.
Allah! Allah!
Kumbe ndio maana wameliita hekalu la makofi, sio kwa mikofi hiyo jamani. Kama unakwangua sufuria na stili waya, hilo kofi au bunduki. Ndugu yangu Kitundu, mimi nimekuja kufanya utalii. Huu ni utalii wa ndani. Nimekuja kuangalia jinsi hekalu lenu lilivyoundwa kwa nakshi nzuri. Sasa ya nini kutiana makofi? Eti ng'ong'ong'ong'ongo, utalii wa ndani. Utalii wa ndani huo kwio. Wewe hukumbuki kwamba wewe ndio chanzo cha matatizo? Wewe ndio umesababisha mzimu wetu sasa hivi hatujui alipo. Ulikuja hapa ukamchukua, ukampeleka huko kwenu. Sasa hivi unajifanya utalii wa ndani. Kitundu, mwashie moto. Faza Benard, umekuja kipindi kibaya sana kwangu, kipindi cha mpito wa machungu ya kimapenzi. Moyo wangu unatetemeka kwa ajili yako. Mimi nataka kuibiwa demu, hayo mengine yote naweka pembeni. Hasira zangu za kuhangaika kutafuta mbunyeto na kuileta kwenye hekalu la makofi. Bwana Shemtoi anataka amchukue demu wangu, ndiyo maana nakwambia kula chuma hiyo. Kaka uwi, leo nimeyavagaa hapa. Usipige kelele kama njiwa mwenye upwiruu. Unatakiwa ujue kwamba mimi Kitundu ni nyangi ndo wa Kirumi. Kula chuma hiyo. Ah, hapana. Kule kwenye maabara yetu tuna utaratibu wetu tumejiwekea. Kila siku asubuhi tunakula supu ya moto ya kongoro na chapati za alizeti. Naenda nyumbani. Unaondokaje mapema kiasi hicho? Mimi bado sijalizika na kufuata huko huko. Ubwanyenye, usinifuate, naenda kwa Bikachala.
Allah! Allah! Allah!
Je, kuna tofauti gani kati ya kofi langu mimi Kitundu na bomu la nyuklia? Hakuna tofauti, na sijaridhika, namfuata huko huko Faza Benard, nakuja. We Kitundu, hembu tuliza kihalage mdundo. Tulia kwanza, kwa sababu bado hatujui mpaka sasa kama Bikachala amedhibitiwa au la. Maana Athumani Makofi bado hajarudi hapa hekaluni. Kwa hiyo tulia hapa, usiende huko. Mwantumu mama, mimi naenda sielewi. Hata kama Bikachala bado yupo hai huko, acha akanikamue nyunga. Nina hamu ya kukamuliwa nyunga mimi. Kitundu, nina hamu ya kukamuliwa nyunga. Naenda huko huko.
Allah! Allah! Allah!
Ha, nyie, unyangi ndo umeingiliwa kwa kweli. Yaani umeingiliwa unyangi ndo sio siri. Huyu Kitundu anajifanya amefyatuka akili. Eti anataka aende akakamuliwe nyunga. Amesahau kwamba Bikachala alimgeuza kondoo. Tumemwambia subiri kwanza hapa Kitundu, tujue kama Bikachala amedhibitiwa ndo uende huko. Kanajipeleka tu. Eti anataka kukamuliwa nyunga. He. Tena mimi ndo ninavyotaka aende akakamuliwe nyunga kishawashawa, akili ifyatuke zaidi, ili mimi niwe huru na Kalunde nimjagamue. Kalunde, leo lazima twende tukamwagilie moyo. Kanga Lubeta na Omali shuwaini, kondoo wa Bwana Bikachala, nimemgeuza kondoo.
Bibi Kachala, malikia wa kijiji, wamekufanyia unyangindo wale mabwana, wamefanya ubwanyenye mkubwa wa kukugeuza wewe kondoo hapa bwana. Ah!
Karaba. Nipo mkuu wangu. Leta wimbo wa kumrudisha Bi Kachala katika hali yake ya kawaida. Bibi Kachala kadivanga.
Ae kadivanga.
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 Chala kadivanga.
Ae Kadivanga.
Ae kadivanga. Bibi Kachala kadivanga.
Ae Kadivanga.
Ae kadivanga.
Tulia mke wangu Bikachala, kaa chini. Athumani Makofi ndiye aliyekufanyia ubwanyenye huu.
Kaka kaka kaka, we Athumani we, hivi unajitaka ama hujitaki? Nakuuliza, unajitaka ujitaki? Athumani, nakuuliza unajitaka ujitaki? Manyuzi wewe.
Tulia Bikachala, Athumani unayemuita wewe hapa hayupo. Alikugeuza kondoo, sisi tumekurudisha katika hali yako ya kawaida. Kinachofuata kwa sasa ni kummaliza huyu Athumani Makofi pamoja na hekalu lake lote.
Manyuzi, Athumani yule mtoto wa juzi, kinda kinda, ananigeuza mimi kondoo. Hili swala haliwezekani, lazima nimfanyie kitu cha ajabu. We Athumani we, hivi unajitaka ama ujitaki?
Ngoja nitulie hapa kwanza. Huko kwa Bikachala kwenyewe sikuelewi. Kupo salama kweli huko? Nisije nikafuata bunduki zaidi ya zile, au nirudi zangu maabara. Anakuja huyu bwana. Bwana Kitundu mwenye nguvu, karibu kwenye utawala wako. Kukutisha kote kule kwamba mimi naenda kwa Bikachala, lakini bado unanifuata tu bwana. Ina maana hujaridhika. Moyo wangu una kidonda, Kalunde ameutoneka. Maumivu haya nataka niyahamishie kwako Faza Bernard. Kula chuma hiyo. Uvumilivu tunao wachache bwana. Ah. Uvumilivu tunao wachache bwana. Ah, Kitundu bwanyenye katili wewe. Pati tu hili kofi lina jina lake, linaitwa kibatambuzi. Kula chuma hiyo. Off, we mwanangu we utaniua. Mimi ngoja niende zangu kwa Bikachala, maana najua Bikachala ndiyo kiboko yako. Nakuja huko huko, mimi simwogopi Bibi Kachala tena, ili hali nina hamu ya kukamuliwa nyunga. Nakuja. Ah, we, hebu ngoja kwanza. Yaani niende kwa Bikachala nikakamuliwe nyunga? Hili linakuja kweli katika akili ya kawaida? Mimi Kitundu. Ah, haiwezekani. Naenda zangu nyumbani nikale chapati na maharage.
Kumbusha, hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno. Ukishabonyeza hayo maneno, weka alama ya kengele. Itakuletea urahisi wewe kuzipata klipu zangu. Nikiposti tu unapata notification kwamba nishaposti huko.